Na babake na mamake, malezi yaendelee kule, lakini amehama sasa moja kwa moja kwa mtu mwingine, tena katika mji mwingine, tena mahali pengine, mazoea mengine, kama alikuwa yatima amekwenda kuolewa mtu mwingine, mazoea mengine, kila kitu kingine, mabadiliko yametokezea. Kwa hiyo hili ni wazi, mwanamke si wa kudhulumiwa. Mwanamke kwanza yakawa ni mke wako, mwanamke amekuwa ni mshauri wako, mwanamke amekuwa ni sehemu ya mapenzi yako, mwanamke amekuwa ni sehemu ya kuliwazwa kwako. Vipi leo mdhulumu? Vipi leo mnyanyase? Vipi leo mtese? Vipi leo mbughudhi, umhangaishe? Alafu mwisho anamwambia kama nyinyi nitakuoeni hata 20, wewe una huzuni gani wewe? Sasa maneno gani nakumwambia? Mbona ulimuoa ukwenda kuoa wengine 20, kwani umnyongeshe? Sasa hii ni dhambi kubwa sana sana. Fankihu ma taba lakum mathna wa thulatha wa ruba, yote imekuja wazi kabisa. Tena ikafika fa in lam ta'dilu fawahida, oa mmoja. Huna uwezo basi mtumwa kaoe, lakini usimnyanyase, usimnyanyase. Kwa hiyo mabwana harusi walioa zamani na wale ambao wenye kuoa leo na watakaoa kesho na kesho kutwa inshallah, hili walijua like wazi kabisa kwamba thamani ya mahari sio thamani ya mwanamke. Thamani ya mahari sio thamani ya mwanamke. Mwanamke ile ni sehemu ya atia tunayompa, atia kama sehemu yako ya kupenda kwake, japokuwa ni wajibu, lakini sio thamani yake ile. Na ndio maana kila mmoja anapanga ngine milioni 1, 500,000, milioni 2, 3, kiwango chote ni pale, sio ile sema atia, basi unampa tu kwa vile kuonyesha kama hii ni sehemu ya kumpenda kwangu, lakini sio thamani ya mwanamke. Kwa sababu yako magari za milioni 50, milioni 100, unampa funguo rafiki yako anakaa nalo wiki nzima, mwezi zaidi, lakini mke wako 100,000 humpi. Kwambia kwa vile bana safiri, huyu mke wangu muda wiki moja tumia wewe. Hilo hakuna hilo. Kwa maana yake nini? Si thamani yake ile mahari. Kitu kingine kabisa kabisa. Vyote vinazimwa, lakini mke hazimwi. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Imekuja wazi aya kabisa kabisa kwamba wapewe hawa wanawake haki zao, mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, kama yale yenye kutoa wao kwa wema, basi vile vile wapewe kwao kwa wema, vile vile wapewe haki zao kwa wema, bil ma'rufi. Lazima kwa hiyo mume ajue haki za mke wake ni zipi. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil, kama anavyotoa wao kuwapa waume zao, na vile vile wapewe haki zao vile vile. Kwa hiyo lazima mume ajue haki yake, lazima mke aijue haki yake, na hukumu mushtarika baina zawjain zijulikane. Leo mume hajui haki ya mke ni ipi, mke hajui haki ya mume ni ipi. Sasa nyinyi mnakaa pamoja, mnashirikiana katika mambo yenu yote, lakini hujui haki yako ni ipi. Je, patasha mgogoro hapo? Lazima mgogoro utakuwepo, au mmoja akubali kudhulumiwa, basi mambo yaende. Kwa hiyo lazima mume ajue. Kama hujui, jitafute, soma. Bila kusoma huwezi kuendesha ndoa yako. Bila kusoma huwezi kulea watoto wako. Bila kusoma huwezi kuishi na mke. Lazima usome ujue utaishi naye vipi. Ima utaishi katika njia ya haramu, au mtaachana, au mtadhulumiana, na utakuwa na jawabu la kujibu siku ya Kiyama, sio utapata wapi? Sababu haki yao lazima umpe haki yake mwanamke, haki yake huijui, yeye atatoa haki zako za kwake je? Kwa hiyo hayo ni muhimu sana bwana harusi ajue, ikuwa wa leo, ikuwa wa kesho, ikuwa aliyopita nyuma, lazima afahamu kwamba huyu mke ana haki zake ni zipi. Lazima ili kusudi vipi ndoa iende katika hali ambayo kwamba inavyotakiwa, kwamba ile wajaba mawadda wa rahma wal ulfa, yote haya hayapatikani. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Isukun manake itminani alqalb, utulivu wa moyo utapata wapi wa kumdhulumu? Hii sukun manake sukun alqalb, utulivu wa moyo. Ikiwa utamdhulumu huyu mwanamke utaupata wapi? Haki zake humtimizii. Wajala bainakum mawadda wa rahma, kajalia kupendana baina mke na mume, atakupenda au atakufanya khiana. Rahma, atakulia huruma kweli. Sasa yote yapimwe hayo, yataka kujua, yataka kuelewa na kufahamu, usome ufahamu kwamba ala, kumbe hii ni haki yake, na yeye atajitahidi akutimizie haki zako. Usipompa haki zake hatakupa haki zako. Usipojua haki zake hatozijua haki zako. Usipozitambua haki zake za kwako hazitambui vile vile. Sasa utabakia wewe usema kwamba hawa sisi fankihu ma taba lakum mathna wa ruba, mzee iko mathna wa thulatha wa ruba, lakini sheria unajua, unafahamu.
Kwa hiyo bwana harusi wa leo, wa jana na waliopita nyuma vile vile akina sisi na vile vile watakaokuja kuanzia kesho wayatambue haya kwamba ndoa lazima usome, utaishi vipi, utapata vipi ile itminani alqalbi, utulivu wako utaupata vipi, hali ya kuwa mwenyewe hukutafuta, umeuvunja. Na ndio maana mwanzo mapenzi yanakuwa makubwa moto moto, lakini kadri unavyoendelea kumdhulumu mwanamke naye anapunguza kidogo kidogo. Wewe nitakuacha mimi, wewe fanya tena mara pili, ushapunguza point pale. Ukienda fulani ndio talaka yako, ushapunguza point. Ukipokea simu yangu ndio talaka yako, ushapunguza point. Unabakia sasa mnaishi kama nyote wanaume, anasubiri siku ya siku nyumbani kwao moja kwa moja. Hakuna tena ile mawadda wala rahma wala ulfa wala itminani qalbi, hakuna, kwa sababu umemtisha tangu asubuhi, kila siku unamtisha, kwa kila siku unapunguza percent ya mapenzi yake. Hivi ndivyo mapenzi yanavyoondoka, kwa kumtisha na talaka. Nitakuacha mimi wewe, kama nitakuweni hata 10. Wapi tunakwenda? Wapi tunakwenda kwa watu kusoma? Matangazo ya darasa watu wanakuja hapa 50, wamefika sana siku hiyo 40, 50, 60. Ukimuuliza mtu hajui kitu, darasa hudhurii. Kusali hajui, darasa hahudhurii. Kusali bila kutia udhu hajui, darasa hahudhurii. Nakumbuka